Kidunda viwanjani ni kwamba Menengai Oilers, Pioneer RFC, Turkana Queens na Hookies waliibuka washindi wa makala ya mwisho ya mashindano ya Bingwafest yaliyoandaliwa eneo la Bonde la Ufa wikendi iliyopita. Menengai Oilers walitwaa taji la raga upande wa wanaume katika uwanja wa michezo wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Pioneer RFC walinyakua kombe la raga upande wa wanawake. Timu hizi mbili zilipokea zawadi ya shilingi milioni 1 kila timu moja. Kombe la soka la kitengo cha akina dada lilinyakuliwa na Turkana Queens, huku fainali ya wanaume baina ya GFE 105 na Langas Superstars ikiahirishwa kwa sababu za usalama.
Prize ya leo ya number 1 ni 1 million na we hiyo ni ya Christmas. Hiyo ni ya Christmas, hatukukuwa na form sasa tushapata. Tunaenda kujienjoy nini nguo za Christmas hapo. So Beti Bingwafest wametusaidia sana. Tunasema thanks.
Hii tournament haijakuwa rahisi vile, but our boys ningependa ku encourage wali dig deep from day one, from game one, walikuja pamoja tukaweka our heads together, then we came for the win from game one, from the win, game two, game three, hivyo hivyo, win win.
This is our first winning kwa hii tournament ya Betika. Hatujai win, this is our first. Na tumeshukuru pia na tutaenda, tutarudi tena, wakiweka ligi ingine tena tutakuwa hapo na hatutakubali kunyang'anywa kikombe tena.
Nimeshukuru sana Betika kwa kuweka usawa kwa girl child na boy child. Kila mtu ameang'ania milioni, yani hamjabagua mseme ati sijui msichana sijui kijana, hapana, mmebalance. Na kwa hiyo mimi nashukuru sana na Mungu azidishe biashara yenu iweze kuimarika kabisa.
We started all slow and we lost our game in the group stage, but we came back. We did meditate on that L, and I can say Betika has been a great help in the community, so that people they can show their talent.
This has been very encouraging to us to continue doing more of this, giving more to the community. And this time we brought the medical camp, Betika Medical Camp, where we are treating the ill. And we have all services from triage to doctor's consultation, to laboratory, to radiology, dentistry, and pharmacy as well.